Naitwa Dennis Zakaria Mlwale, ni baba wa mtoto aliyejinyonga tarehe 7. Wakati natoka hapa nyumbani niliwaacha walikuwa wazima, alikuwa mzima. Nikatoka kwenda kazini kwangu. Nilipofika kazini kwangu nikafanya shughuli zangu. By saa 4 nikapigiwa simu kwamba Adili amechukua kamba ameenda msituni. Nilivyopata zile habari mimi nikatoka kazini kwangu nikaja huku hapa nyumbani. Nilipofika hapa niliwakuta binti zangu, nikawauliza kwamba kaka yenu yuko wapi? Wakanambia yuko ndani anajiandaa kwa ajili ya kwenda kumwona dada yao ambaye ni Neema. Nilivyoingia ndani sikumkuta mtu. Niliingia sebuleni hamna mtu, chumbani hamna mtu, chooni hamna mtu. Baada ya hapo nikatoka nje kuwauliza kwamba mbona hayupo ndani? Wakanambia kwamba alikuwa ndani kwa ajili ya kujiandaa kuelekea kwa dada yake. Bahati nzuri nikatoka nyumbani sasa kwenye kamsitu hapa jirani kwenda kuangalia kwamba yumo kwenye msitu au la. Kweli nikamkuta ameshajinyonga, ameshafariki. Shida ya akili amewahi kuwa nayo, lakini kwa saizi alikuwa yuko vizuri kwa sababu alishatibiwa akawa anaendelea na dozi. Mara ya pili kuna awamu nyingine alikoroga simenti na kunywa simenti. Alivyokoroga simenti na kunywa, nilipewa taarifa kwa sababu sikuwepo nyumbani. Tulikuwa msibani sehemu moja huko wanaita Saja. Kwa hiyo nilivyopigiwa simu nikachukua boda kuja nyumbani kuja kumwangalia hali yake ikoje. Nilipofika hapa nikamchukua kwenda kumpeleka hospitalini. Akatibiwa akakaa sawa.
Ulijaribu kuongea naye labda baada ya kuwa ametiwa sasa?
Niliongea naye kwamba shida ni nini, tatizo ni nini, hakujaribu kusema, ila sehemu kubwa alikuwa anasema nimechoka kuishi.
Labda kuna hili tukio la ambalo limetokea jana, kuna ujumbe wote ambao waliuacha labda?
Hakuna ujumbe aliouacha wala hakuna ujumbe aliouandika. Na wakati huo anafanya hilo tukio alitoroka, kutoroka, yani aliwatoroka dada zake kuelekea msituni na kufanya tukio la kujinyonga.
Huyu ni mtoto wangapi kwa familia yako?
Huyu ni mtoto wa kwanza kwenye familia yangu. Katika watoto watano, yeye ni mtoto wa kwanza.
Miaka yake?
Miaka yake ana miaka 28.
Umeshawahi kupata taarifa kwamba labda ana mtoto au ana mahusiano?
Sijawahi pewa taarifa yoyote kwamba ana mtoto au ana mahusiano. Sina taarifa.
Naitwa Agape Amosi Mlwale, ni dada wa Adili. Siku ya jana ilivyokuwa, tuseme nilifika usiku wa kabla ya tukio, nilikuwa nimetoka Dar, nimelala mpaka mida saa 2. Dada wa pale, dada wa kazi akaniita Oliva, akagonga chumbani kwetu, odi odi, dada chai tayari. Nikaamka nikaenda nikanywa. Nimefika sebuleni nikamkuta Adili, tumekaa mimi Adili na Deriki mdogo wa mwisho, mdogo mdogo tu, nikambeba. Tumekunywa chai vizuri kabisa, tumemaliza, nimeondoa vyombo, nikaenda jikoni nikamkuta Oliva amekaa. Tumekaa na Oliva, yeye Adili tukamwacha pale sebuleni amelala. Nikakaa na Oliva, nimekaa nikamwambia kuna kazi gani ya kufanya? Akaniambia sasa hivi hamna kazi, nasubiri tu jua likolee, maana ilikuwa asubuhi, jua likolee nianze kufua. Nikamwambia basi mimi nikalale, chakula cha mchana nitapika mimi. Akaniambia haya haya. Nikambeba Deriki nikaenda naye chumbani kitandani, nimelala. Deriki akawa anamlilia, maana hajamzoea sana yule mtoto mdogo. Akaniambia dada, dada namtaka dada Oliva. Nikamwambia basi mimi nikupeleke. Nikampeleka, nikamwacha, nikampeleka kwa Oliva. Mimi nikarudi kulala, nikapita kabisa sebuleni nikamwona Adili amelala.
Baada ya hapo mimi nikalala. Sasa nashangaa yule dada ananiita dada, akagonga tena akarudi, dada dada njoo, nimemwona Adili amebeba kamba ya kisima anaenda msituni. Mimi nikakurupuka nikamfuata mpaka kabisa kule msituni, nikamuita, we Adili, we Adili. Akaitika naam. Nikamuuliza unafanya nini huko? Akasema naangalia angalia mazingira. Nikamwambia we, mazingira gani unaangalia huko porini sasa hivi? Akaniambia ndio hivyo, tukaona turudi. Tukarudi. Nilivyorudi mara ya pili akaondoka tena, akazunguka raundi nyingine tena. Akasema huyu maana alikuwa mzima, yani sikuwa na wazo kusema labda ugonjwa wake umerudi au nini, alikuwa mzima kabisa wa afya, yani ni mzima. Kwa hiyo mimi akili yangu haikuwa na idea yoyote kwamba yeye, ila ndio sasa dada, subiri, chukua simu nimpigie nani, ba mdogo aje, kama huenda ugonjwa ume nani aje, au yani awe tu mtu mkubwa wa kumudu kusolve hili tatizo. Kweli nikachukua simu nikampigia ba mdogo, huku nikamfuata yeye Adili. Wakati asubuhi tunakunywa chai, tunapiga piga story, akaniambia wewe si umefika leo hujachoka tu kukaa humu ndani, nikupeleke kwa Neema. Nikamwambia nasikia baridi, alafu si unajua si ndo ehe, nasikia baridi, subiri jua likishachanganya utanipeleka. Sasa nilipomwona ile raundi ya pili ameenda, nikasema huyu subiri mpaka huenda mpaka ba mdogo amefika, subiri nimzuge na nini ni kajiandaa unipeleke wapi mjini, tusikae nyumbani. Hiyo raundi ya pili akaniambia haya. Sasa akasema basi subiri niingie nikavae. Kuingia sisi tukakaa, dada akaendelea kufua, mimi nikawa nimekaa nasubiri avae, maana mimi yani sikuwa hata naweza kusema najiandaa, yani nia yangu kubwa ni mtoe tu eneo la mazingira ya nyumbani. Kwa hiyo mimi sikutaka kujiandaa, ikabidi nikae nje nimvizie asitoke tena kwenda porini. Kawa nimekaa pale kwenye kiti. Sina yani hata dakika 3 hazijatimia au dakika 4, ba mdogo akawa amefika. Nyie mwenzenu yuko wapi? Sisi tukajibu hizi kwamba ameingia ndani kujiandaa, tulimwambia anipeleke mjini. Ba mdogo anaingia chumbani, we Adili, we Adili. Ndio na sisi kushangaa jamani, sikaingia sasa hivi na dada akaacha kufua. Sikaingia ndani sasa hivi kuacha kuna nini? Kujiandaa aende na mjini na dada. Ba mdogo katoka kaenda kule porini, basi yani ndio tumemkuta amejinyonga na anasema basi tumechelewa hivyo. Lakini kusema alikuwa anaumwa na yaani mimi binafsi sikuwa na idea kusema ni ameumwa akapata hilo wazo. Ni ni mzima, naongea naye mzima, tumefika mzima. Sasa sijajua kitu gani kilimpata kwa wakati huo, yani akafikia hatua hiyo. Kwa hiyo inamaanisha alipoingia kule hivi chumbani, hakuenda chumbani, akapitia mlango wa nyuma na hakupita hii njia, huenda akazunguka kule, hatukumuona.
Mara mwisho umetibiwa lini ugonjwa wa afya ya akili?
Miezi imepita, maana mimi yani mpaka nakuja huku naambiwa ni mzima, na mimi binafsi yangu najua ni mzima, hana tatizo lolote.
Sasa ndo nataka
Kwa ugonjwa wa akili, kusema alikuwa na ugonjwa wa akili sio kweli, kwa sababu ametibiwa yani miezi 3 nyuma imeshapita. Kwa mpaka nafika pale alikuwa ni mzima wa afya kabisa na hatumii dawa. Sasa sikujua hasa kilicho yani hiyo wazo la kubeba kamba kwenda kujinyonga, sijajua ameitoa wapi. Mdogo wangu mcheshi, mcheshi, mkarimu.
Tofauti na hapo, hakuna siku yote ambayo mmewahi kuzungumza chochote na akakuelezea situation zake zote?
Tofauti na hapo, hiyo tatizo ni msiri sana. Unaweza ukamuuliza jambo fulani anajua kuteka akili yako akaku around kwenye jambo jingine na wewe mada ile ukapotezea. Kwa kukaa naye kuongea naye deeply atakwambia bwana dada dada dada. Sasa sijajua kwa upande
alikuwa na familia, mahusiano au mtoto?
mtoto hana mahusiano, hana mahusiano.
Kwa majina naitwa Thomas Elliot, ni mkazi wa mtaa wa Ilangamoto. Mimi ni kiongozi wa mtaa huu, ni balozi msaidizi wa balozi. Kuhusu tukio la jana, ilikuwa ni mnamo wa kama muda saa 4 asubuhi hivi. Yule kijana alikuwa ameamka asubuhi, marehemu huyo akiwa hai, akawa amechukua kamba, ametoka ndani, anataka aende kujinyonga. Bahati nzuri kuna mabinti ambao ni dada zake wa marehemu. Akamwambia kaka, unaenda wapi? Akasema mimi naenda kujinyonga. Wakamzuia, akarudi ndani, akakaa tena kidogo, Akatoka akawa ametoka tena na kamba tena. Wale mabinti walipoona anatoka na kamba tena, wakamrudisha ndani, akamwambia hapana, usiende kujinyonga. Sasa wale mabinti wamekaa kidogo, wakaondoka. Yule kijana akachukua tena kamba ile, akatoka nje, akaangalia mazingira pale mabinti akawa ametoka. Akaingia msituni. Alipoingia msituni, akachukua kamba akatundika kwenye mti, akajinyonga. Basi wale mabinti wamekaa wakaona kaka haonekani. Ikabidi wampigie simu babao. Ambia baba, mbona kaka yetu haonekani? Muda fulani alichukua kamba kwa anataka kujinyonga, sasa hizi hatumuoni. Basi bahati nzuri babao akatoka na pikipiki haraka kutoka mjini akaja kwenye eneo la tukio. Kuingia ndani wakaona kaka hayupo, kaka binti kijana wake hayupo. Sasa vyumba vyote akanaka haonekani. Ikabidi babao aingie msituni. Msitu uko jirani na nyumba ya eneo la tukio. Kuingia msituni kwenda kukuta kijana ameshajinyonga. Basi ikabidi tuite viongozi wa mtaa. Mimi kama mimi ni kiongozi, balozi msaidizi. Kufika pale kuona kule kijana amenyonga. Basi ndio tukapiga simu polisi, polisi ndio wakaja. Ndio polisi wakaendelea na utaratibu wao. Kwa maelezo ya mzazi wa marehemu, anasema kwamba kijana alikuwa na tatizo la afya ya akili. Japo alitibiwa akapona, alimtibiwa kama mara mbili mara tatu hivi. Hii mara mwisho kama alitibiwa amepona. Sasa hatujui ni shida ilikuwa nini, lakini afya ya akili alikuwa nayo, ametibiwa kama amepona. Yeye alikuwa hana familia, alikuwa hajaoa wala hana mtoto wala nani. Alikuwa anaitwa jina lake kamili Adili Mlwale. Mimi kama kiongozi wa mtaa natoa wito kwamba sisi wananchi, kama kuna changamoto yoyote hiyo, matatizo ya kifamilia, ya kindoa na nini, tujitahidi kujiuliza hata kwa viongozi wetu wa juu, kazi za juu, kama inashindikana hata polisi pale. Hata jana polisi walituelekeza kwale, kama kuna tatizo la kifamilia yoyote ile tu tunaripoti polisi, wao watusaidie hata kwa mawazo.
Hakuna ujumbe wote ambao ameuacha marehemu?
Hapana, hamna ujumbe wote.